La, we dada mtu mbaya wewe, tena mtu mbaya haswa. Huna haya. Yaani unafurahia mwenzako kupoteza mtoto wake. Unafanya kabisa sherehe. Mimi nikashangaa, bibie leo uamke, upike chapati, wewe. Kumbe yote ni furaha. Na kushinda wewe Mwajuma. Kwa roho mbaya labda nitakushinda wewe. Eh? Hivi mimi naweza nikakushinda kwa roho mbaya? Tena ukae kimya. Ulichokifanya ni zaidi ya kitendo cha uuaji. Rafiki yangu, nilikuwa nakwambia kila kitu changu, ukaja ukanigeuka na kumchukua mume wangu. Kwa hiyo unaona roho yako ni nzuri eh? Mm? Sishangai kama ndio umemuua. Maana nakumbuka kipindi cha mwisho uliniomba namba za mganga. Tutajuaje? Sasa kama uliweza kunipa namba za mganga na kunielekeza kwa waganga, ukijua fika kwamba naenda kumloga nani, nani muuaji hapo? Eh? Na kuuliza nani muuaji hapo kama sio wewe? Mjishikilie basi. Toka mshenzi wewe, kenga wa madoadoa, mnafiki mkubwa wewe. Kwa taarifa yako, hizi taarifa lazima Mwanahamisi azijue. Wewe ndo muuaji, wewe ndo umemuua mtoto wake. Oh, kumbe. Nitakuongezea nauli ya kwenda. Toka hapa. Na bado mwaka huu wanafiki, vigeugeu, wasaliti wote mtakiona cha mtema kuni. Haya, kiko wapi? Alivyokuwa anajifanya, oh, na mimba, nipo kwenye jumba kubwa, namzalia mzee Musa, mzee Musa atanirudia. Kiko wapi? Atarudi kule kule kwenye mabanda ya kuku. Mshenzi wewe, nyota hana. Tena nenda kamwambie, na hilo nakupa kamuongezee. Lo, nilizani nimeona yote, kumbe bado sijaona hata nusu yake. Na mimi nilizani nimeona yote, lakini du, kumbe sijaona hata robo yake. Wow, mume wangu, ofisi imekupendeza hii.
Shukrani zote ziende kwako mke wangu. Wewe ndo kila kitu kwangu, unajua hilo.
Ah, acha mambo yako bwana.
Unataka kusemaje?
Nilikuwa nimeenda kuonana na mama pale chini.
Kwa nini sasa asije huku? Ah, najua sababu. Kisa ni mimi. Yaani mama yako hanipendi kabisa.
Ah, mama yangu naye utamuweza? Msamee tu bwana, si unajua tena mama na mtoto, mama ana upendo mwingi na mimi sana. Si unajua tena niko peke yangu. Kwa hiyo anajali sana kuhusu mimi. Pia kuna wazo ameniletea. Ah, ameniambia kwa kuwa hapa tunahitaji mtu wa IT, vipi tukimuajiri yule rafiki yangu yani, kwa sababu ametoka nje, anajua sana mambo mengi.
Ni sawa, kwani yeye mwenyewe amesema anataka ajira?
Hamna, sema si unajua tena mama amepata tu wazo akaniambia, nikamwambia labda ongee naye yeye.
Haina shida, ni wazo zuri.
Basi ngoja nikuache mume wangu uendelee na kazi.
Sawa. Mkuu wangu, kwani umeamua kunipitisha kwenye haya yote? Hatima yangu itakuwa nini sasa? Nilikuwa namtegemea huyu mtoto anitoe kwenye shida na ukiwa nilionao. Sasa sijui itakuwaje baada ya kupoteza huyu mtoto. Nani? Unaendeleaje Mwanahamisi? Nilidhani hutosogea tena karibu yangu. Naendelea hivyo hivyo, uchungu ukiwa wa mwanangu kuniacha. Kila kitu kitakuwa sawa Mwanahamisi. Jipe nguvu na ujipe moyo. Nawezaje baada ya kupoteza tumaini langu?
Huyu mtoto ndo alikuwa kila kitu kwangu. Najua sasa umekuja kuniambia niondoke kwenye nyumba yako, umekuja kuniambia unitaki tena kwenye maisha yako. Najua hivyo. Mwanahamisi, hebu acha basi kusema hayo maneno. Kumbe niseme nini? Eh? Sina cha kusema, sina thamani tena, sina kila kitu. Nimepoteza tumaini baada ya kupoteza mwanangu, tena mtoto wangu wa kiume ambaye alikuwa ni mrithi wako. Naumia sana kwa kweli. Mwanangu ameuliwa. Haki ya mwanangu lazima ipatikane. Mwanahamisi, hebu acha ujinga basi. Nani aliyemuua huyo mtoto wako? Kama ni mke wangu, huo ni uongo kabisa. Hawezi akafanya hivyo, namjua vizuri. Hana roho mbaya hiyo na ananipenda sana, na alikuwa na mimi kutamani nimpate mtoto. Iweje leo aje amuue? Lazima umwamini, si mkeo? Ni mkeo Musa, lazima umwamini na lazima umtetee bila kujali yeye ndo aliyemuua mtoto wetu. Sina thamani tena, sina chochote hapa tena. Nenda kwa mkeo huyo, anakuita, nenda. Naomba utoke, toka chumbani kwangu Musa, sihitaji mtu yoyote hapa. Unahitaji kula kitu Mwanahamisi? Toka basi humu chumbani. Mi mwenyewe nasikia uchungu vile vile, lakini maisha inabidi yaendelee. Utalia mpaka lini? Nitalia mpaka pale haki ya mwanangu itakapopatikana. Lazima muuaji atalipia kwa hili.
Wewe tena kazini kwangu utakuja kuniharibia kazi we Zai. Haya mwenzangu, cheko lote hilo ni la nini? Mbona sijaona cha kuchekesha hapa? Dada, tulia basi, utacheka muda sio mrefu. Hey. Ah, jamani, huu ni muda wetu wa kucheka dada. Mwanahamisi kwisha habari yake, kajifungua mtoto kafa.